Ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa wa kulisi na mtoto analisi kutoka kwa wazazi wote wawili, kutoka kwa baba yake na mama yake. Kwa hiyo ugonjwa wa sickle cell hauambukizi kwa ufupi na wala haulogwi, unazaliwa nao kutoka kwa wazazi wote wawili. Kwa hiyo ninaomba kuwaeleza jamii tu waondokane na imani potofu kuwa labda wagonjwa wa sickle cell hawawezi kuishi, lakini kuna wagonjwa wa sickle cell ambao tunao kama mmewaona leo, ambao wameweza kuonyesha kazi zao za mikono, kuonyesha kuwa wao wana uwezo wa kufanya kazi kama wagonjwa wengine, kama watu wengine. Ni kweli kabisa, hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto nyingi hasa za kutokuweza kutambua ugonjwa huu kwa haraka, lakini sasa hivi Wizara ya Afya imeboresha miundombinu, huduma hizi zinapatikana hospitalini kote, ikiwemo pamoja na dawa ambayo inatumia kusaidia wagonjwa hawa wa sickle cell, hydroxyurea. Serikali imeshafanya mikakati na dawa hii sasa hivi inapatikana, imeshaingizwa kwenye mwongozo wa matibabu wa taifa. Kwa hiyo dawa hii ipo, inapatikana kwenye mikoa yetu yote.
Na tunazidi kuomba ili tupate upimaji, watu waweze kupimwa mapema na kujitambua afya zao mapema. Kwa hiyo tunajua serikali ina mkakati mkubwa kuhakikisha hili, lakini sisi kama taasisi tunaomba sana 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 upatikanaji wa hivi vipimo. Tunajua sasa hivi viko vipimo ambavyo unaweza kupima kama malaria. Kwa hiyo tunaomba sana watu waweze kutuwezesha vipatikane. Lakini pia la pili, tulikuwa tunaomba upatikanaji wa hizi dawa za hydroxyurea kwenye bima zote. Yaani sio vifurushi vingine hawapati. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba vipatikane kwenye vifurushi vyote vya NHIF.